Leo hii nataka kushare na wewe moja ya stori ambayo kuna namna itakupa funzo, lakini baada ya kusikiliza stori hii utuambie kama ingekukuta wewe ungefanyaje. Alex alikuwa ni dereva mwenye heshima na busara. Alipenda kusaidia watu waliokuwa na shida barabarani. Siku moja akiwa njiani kurudi nyumbani, alikutana na Suzani aliyekuwa akihitaji msaada wa lifti. Suzani aliyekuwa na sura ya uchovu, tumbo kubwa la ujauzito, alimshawishi Alex kumsaidia. Bila kusita, Alex alimruhusu Suzani kuingia ndani ya gari lake. Walipokuwa safarini, Suzani alibadilika ghafla, alianza kulia na kupiga kelele akisema Alex amekuwa akimtesa kingono na hata kudai kuwa ndiye baba wa mtoto aliyekuwa akitarajia. Alex alijaribu kukanusha, lakini Suzani hakumsikiliza. Bahati mbaya, polisi wa barabarani walikuwa karibu na waliwazuia mara moja. Suzani aliharakisha kueleza polisi kwamba Alex alikuwa akimlazimisha kufanya mambo mabaya na kwamba mimba aliyobeba ilikuwa ni ya Alex. Polisi bila kusikiliza upande wa Alex walimkamata na kumpeleka kituoni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Walipokuwa kituo cha polisi, uchunguzi wa kitabibu uliofanywa kwa Alex ulionyesha kwamba alikuwa ni mgumba, yaani hakuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Hali hiyo iliwashangaza polisi na Suzani alianza kushikwa na hofu. Uchunguzi wa kina ulibaini kuwa Suzani alikuwa muongo sugu aliyekuwa akitafuta pesa kwa njia za udanganyifu. Alex aliachiliwa huru, lakini maumivu aliyoyapata hayakuishia hapo. Nyumbani kwake, mke wake pamoja na watoto wake wawili walikuwa wakimngojea kwa shauku. Hata hivyo, ugunduzi wa kwamba Alex alikuwa ni mgumba ulimfanya kujiuliza maswali magumu. Hasa alijiuliza kuwa watoto wake walikuwa ni watoto wa nani? Unaweza kutuambia kama stori hii ingekukuta wewe, ni kitu gani ungefanya ama ungechukua maamuzi gani? Lakini usisahau kuwa stori hii itaendelea. Cha msingi ni wewe kuweka komenti yako hapo, kama stori hii ingekukuta, maamuzi gani ungechukua baada ya kugundua kuwa wale watoto sio wako.